Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ni kualike mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chako pendwa, kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia kinachorushwa na kanisa la Waadventista Sabato Ukonga. Ni kualike muda na wasaa kama huu, ambatana pamoja nasi katika kipindi hiki. Sambamba nami, mimi ni Benson Felician, nimeambatana na Mwalimu Raynus Kateti, lakini niko na Mwinjilisti Dinna Nyakoro. Tunapoenda kuanza kipindi hiki, ni kualike tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Tunapoenda kwa kipindi hiki, ikawa ni baraka kwa mtu anayetazama, anayesikia na kwetu pia. Asante kwa kuwa neema yako yatosha. Tunavyoomba kwa imani kwa Kristo Yesu, amen.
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 Basi niwaalike katika mwongozo wa kujifunza Biblia wa juma hili, na kabla ya kuanza mwongozo wa juma hili, labda tujikumbushe mwongozo uliopita. Tulikuwa tukitazama habari ya mashujaa wa imani. Mama Dinna Nyakoro, nini ambacho uliondoka nacho kuhusiana na mashujaa wa imani kwa mwongozo uliopita?
Asante mwenyekiti. Katika mwongozo uliopita wa mashujaa wa imani,
Mashujaa wa maombi, mashujaa wa maombi.
mashujaa wa maombi, sorry, mashujaa wa maombi, tulimuona Daniel, tukamuona Musa, tukamuona na Henok.
Naam. Naam.
Ni watu ambao walisimama wakimtegemea Mungu nyakati zote, watu waliomwangalia Mungu, walimlingana Mungu na waliamini kwamba chochote kile wanachomuomba Mungu anawapatia.
Ndio. Naam.
Mfano wa Daniel, tunaona mfalme anapoota ndoto, ndoto ambayo hakuikumbuka na ameiota yeye, na akaazimia kuwaua wale ambao alitegemea wangemtafasiria ndoto na wameshindwa. Daniel anapopata taarifa anamwambia Arioko, mbona amri hii ni kali sana, apewe muda. Akaenda akaungana na wenzake akina Meshaki, Shadrach na Abednego na kumwomba Mungu, na akapata majibu ya ndoto ya mfalme. Tunaona anaokoa wale watu, na waliokuwa wamekusudia kuadhibiwa na mfalme hawakuadhibiwa kwa sababu ya imani ya maombi ya huyu shujaa.
Asante. Kwa hiyo unachokisema kwamba kuna watu wanaweza wakawa wanaishi kwa sababu kuna mtu fulani mahali fulani anaomba, maana aliomba na watu wengine wakaokolewa.
Ni kweli.
Asante. Mwalimu Ray, nini ambacho uliondoka nacho ambacho natamani msikilizaji akikisikia tena kitaleta faraja na kubadilisha maisha yake, tulipokuwa tukitazama mashujaa wa maombi?
Ya nilichotoka nacho katika mashujaa wa maombi, walitafuta muda maalum mzuri wa kuwa na Mungu, kuzungumza na Mungu. Pia kuna nyakati ambapo walikuwa na Mungu kwa muda wao maalum na mahali maalum, kwamba huu ni muda na mahali maalum kwa ajili ya mazungumzo na nani? Na Mungu. Hawakutaka kitu chochote cha kuondoa usikivu baina yao. Lakini pia vile vile walikuwa ni watu ambao maombi yao hayakugusa maisha yao binafsi, yaligusa hata maisha ya watu
Naam.
Wengine
wengine. Tena yaligusa hata pale ambapo ilikuwa inabidi ni kupatanisha watu na nani? Na Mungu, kwa njia ya kuomba au kumweleza Mungu yale ambayo wanaona anafaa ili kuleta upatanisho unaostahili, mahusiano yaendelee.
na Mungu.
Kwa hiyo mashujaa wa maombi kimsingi tunaweza sema kwamba ni wale ambao walitafuta mahusiano mema baina ya makundi mawili, Mungu na watu wake, au Mungu na watu fulani, na waliweza kuwa na kusisitiza au kuhimiza hayo mahusiano kwa njia ya mahusiano yao binafsi waliokuwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Asante sana mpendwa mtazamaji, tunakualika na tunaomba Mungu akusaidie na wewe uwe ni mmojawapo wa watu ambao wanachukua muda maalum wa kuweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Haijalishi unapitia katika kipindi kipi, katika mazingira yapi, pata nafasi, omba kwa ajili ya maisha yako, omba kwa ajili ya ndugu zako, omba kwa ajili ya watu wengine, lakini omba kwa ajili ya taifa lako. Bwana akubariki na nikualike tunapoingia katika somo la juma hili, somo la 7, na somo linasema maombi yenye matokeo. Tuliona somo lililopita wale mashujaa wa maombi. Sasa leo tunakuja kuangalia maombi yenye matokeo. Maombi yenye matokeo ni maombi ya namna gani? Tutaona mwongozo wa kujifunza Biblia wa juma hili, na Kuna maneno machache ambayo ninahitaji kuyasoma hapa ambayo yataniongoza mimi na yatakuongoza wewe. Mwandishi anasema, je, maisha yako ya maombi yakoje? Na hii ni swali la kwangu mimi na wewe mtazamaji na msikilizaji. Maisha yangu ya maombi yakoje? Maisha yako ya maombi yakoje? Unaomba mara nyingi kiasi gani? Ni kwa bidii kiasi gani? Ni kwa matarajio kiasi gani? Je, unaomba kila siku au unaomba wakati wa dharura tu? Je, maombi yako daima ni kwa ajili ya mahitaji ya kitu fulani au huo unamsifu Mungu katika maombi yako pia? Kwa hiyo haya ni maswali ambayo mimi na wewe tunajiuliza, lakini mwongozo wa kujifunza Biblia wa juma hili utaenda kutupatia majibu ya haya maswali. Na anasema maombi ni muunganiko wa daima kati yetu, kwenye mabano ameweka matawi, na Yesu ambaye ni mzabibu. Ili tuweze kukua na kusitawi, lazima daima tufyonze utomvu na viinilishe kutoka kwa mzabibu hai. Pale tukijitenga na mzabibu tunakosa nguvu. Huu ndio mbaraka wa maombi ya daima. Mungu tusikia na daima anajibu kwa wakati wake na kwa jinsi yake ifaayo, ingawa si kila wakati itakuwa kama tulivyotarajia. Kisha anasema juma hili, hebu tujifunze waombaji wengine katika Biblia na kuangalia njia halisi za kuimarisha maombi katika maisha yetu ya kila siku.
Amina.
Kwa hiyo hapa mwishoni tunaangalia njia halisi ya kuimarisha maombi katika maisha yetu na maisha ya kila siku. Kwa maelezo ya machache, mwalimu, huenda una jambo la kuzungumza kwa haya mambo ambayo nimeyanukuu hapa kabla ya kuingia ndani katika mwongozo wa juma hili, tunapoenda kuangalia uhalisia wa maombi katika maisha yetu ya kila siku.
Asante sana. Katika kitabu cha Yohana 15 kama sijakosea, pale ambapo Yesu anasema kwamba mimi ni mzabibu wa nini?
Ndio.
Wa kweli, na ninyi ni nini? Ni matawi.
Matawi.
Sasa tukumbuke kwamba siku zote sisi ni matawi, na tawi linabidi liwe na muunganiko na shina lenyewe
Naam. Na shina.
Shina.
wakati wote.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukiwa ni matawi inabidi muda wote tuwe na muunganiko na Yesu wakati wote.
Naam.
Na namna kuunganika na Yesu ni mwitikio wetu katika yeye. Sawa eh?
Ndio.
Na mwitikio wetu ndio kwa njia ya nini? Ya maombi. Kwa hiyo tunapoomba inadhihirisha kwamba tunamhitaji, tuko pamoja naye, tunaungana naye. Sawa eh?
Ndio.
Kwa sisi tunaendelea kutegemea lile shina kuweza kutupatia nini? Mahitaji yetu, nutrients, eh?
Ndio.
Nutrients, na kutuunganisha na kutupatia yale yanayohitajika kwa ajili ya ustawi wetu wa kiroho na ustawi wetu pia wa kimwili. Kwa hiyo huu muunganiko mara nyingi kwa wanadamu unawezeshwa kwa njia ya maombi. Maana katika maombi tunasema na Mungu na baadaye Mungu anafanya nini? Anatujibu kwa namna yake.
Naam.
Akitujibu kwa namna yake tunapata fursa ya kurudi tena kwake. Asante Yesu na kumtukuza.
Asante sana. Na ninakushukuru Mama Dina, kwenye huu utangulizi kuna jambo ambalo unahitaji kulizungumza, maombi yenye matokeo na sehemu niliyosoma.
Maombi yenye matokeo inaturudisha pale pale kwenye kumtegemea Mungu, kwamba ukisimama unamwangalia Mungu lazima tu, ni kama mtoto anapoenda kwa baba kuomba kitu kwa baba,
Naam. Ndio.
ukaenda kwa imani, kwa unyenyekevu na umejiachia kwa baba kwamba hapa naenda kupata hiki kitu, na una imani kabisa Mungu anakupatia. Tutaona mifano mingi katika hili somo, watu ambao walimwendea Mungu kwa imani na walipokea.
Imani. Asante. Na somo hili anaposema maombi yenye matokeo, maana yake kuna maombi ambayo yana matokeo. Na katika ulimwengu wa leo tunashuhudia vituo vingi vikiwa vikianzishwa, naona watu wakifungua makanisa, makanisa yanajaa maombezi na watu wanaenda wengi. Hii inatuambia nini somo la juma hili, maombi yenye matokeo? Hivi huko ambako tunaona watu wanakimbia kwa wakati, muda mrefu, wanapeleka wagonjwa, wanapeleka wahitaji, hivi matokeo nayo yatarajia wanakutana nayo? Mwalimu,
Mzee wa kanisa, hii inatupatia mambo mawili au matatu.
Naam. Ndio.
Kwanza inatuambia kwamba watu wanaomba
Naam.
huko waliko huko, watu wanafanya nini?
Ndio. Wanaomba.
Naomba
Wanaomba. Lakini jambo la pili linatuambia kwamba maombi yao inaonekana hayapati nini?
Majibu.
Majibu. Kwa wana shauku ya kupata mahali ambapo maombi yanapata nini?
Majibu.
majibu.
Majibu. Ndiko kule wanakoenda. Umenipata pale?
Naam.
Kwa hiyo ni kweli watu wanaomba kwa namna zao huko waliko majumbani kwao, lakini pia wanahisia kwamba haya maombi hayapati matokeo kwa jinsi wanavyoomba wao, na pia wanahitaji wapate matokeo ya maombi yao.
Ndio. Wanavyoomba. Ndio.
Sasa ndo somo la wiki hii.
Ndio.
Na sisi ni kweli, na mimi nakiri kwamba tunaomba. Tunaomba.
Naam.
Iwe katika maisha yangu binafsi mimi naomba.
Ndio.
Kama kanisa huwa tunaomba, kama familia huwa tunaomba.
Naomba.
Swali linapokuja kwamba je, maombi yetu yanapata matokeo, hapo tunatofautiana na nini? Majibu.
Naam.
Tategemeana wewe jibu lako litakuwa lipi, mimi jibu langu litakuwa lipi. Na je, bado unahitaji la maombi yako yaweze kupata matokeo? Ndiyo, watu wote tena tunakubaliana na hilo. Sasa ndo siri ya maombi yenye matokeo ndo tunayapata kwa leo hii katika somo la wiki hii.
Ni kushukuru sana mwalimu kwa maelezo hayo. Katika maombi yenye matokeo tuna mifano kadhaa ambayo tutaigusia, alafu tutagusia mambo fulani kwa undani zaidi. Amemzungumza Elia wakati anaomba katika kile kipindi cha zahama kubwa, katika uasi mkubwa wa kitaifa. Maombi yake yalikuwaje mpaka tunaona matokeo? Kuna sehemu naona ombi hata ukihesabu maneno yake ni kana kwamba ni maneno mawili matatu, lakini matokeo yake ni makubwa. Ni nini ambacho tunahitaji kukizungumza kuhusiana na, kuna matukio mawili ambayo aliomba. Naomba utupeleke kwenye tukio moja la kilichotokea pale Karmeli kwa lile tukio mwalimu.
Nashukuru sana. Napenda sana hili fungu la kukariri.
Naam.
Mtumainini Mungu siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake.
Siku zote mbele zake
Mungu ndiye kimbilio letu.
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 Pale Karmeli, Elia hakutumia maneno mengi ya kuomba, lakini matokeo yakawa ni nini?
Naam.
Makubwa.
Makubwa zaidi. Inaitwa kwamba exploding, dramatic, yaani maombi ambayo yalijibiwa kwa namna ya pekee. Dunia ya wakati huo na watu wakati huo waliokuwepo walishangaa. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Mungu anajibu maombi kwa staili ambayo ni very dramatic, ambapo ya moja kwa moja hayahitaji ufafanuzi mwingine, yenyewe yanajifafanua. Lakini pia kuna nyakati ambapo Mungu hatoi maombi katika staili hiyo.
Naam.
Anaweza akatoa maombi kwa namna ambayo sisi hatukutarajia kabisa. Ingawa matarajio yetu yanatamani ajibu maombi hivi, lakini anajibu tofauti.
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 Na wakati mwingine hata majibu yake hayaji, yuko kimya, au majibu yanakuwa neema yangu yatosha.
Asante sana mwalimu.
Watu hatupendi majibu kama hayo.
Mama, hayo majibu ni magumu kwa kizazi hiki. Mama ameweza tukio la Karmeli, lakini kuna tukio ambalo tunasoma kwamba Elia aliomba mvua kunyesha karibu miaka 3.5. Hili tukio unazungumza nini hapa? Nini kilifanya mpaka mvua hainyeshi? Je, kuna bidii ambayo ilikuwepo kwa Elia au kuna baadhi katika Biblia kuna aya ambayo inazungumza kwamba labda kuna kitu ambacho aliongeza hapo mpaka ikawa hivyo?
Hamna kitu alichoongeza.
Ndio.
Nikinukuu katika Yakobo 5 fungu la 17 pale,
Naam. Kitabu cha Yakobo sura ya 5
fungu la 17 anasema Elia alikuwa mwanadamu kama
kinasema hivi. Naam. Mwenye tabia moja na sisi akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
sisi. Alikuwa mwanadamu kama sisi.
Kama zile tunazozungumza hapa.
Yaani kama mimi, kama wewe, kama mwalimu Elia.
Naam.
Elia alikuwa na imani kwa Mungu wake. Elia alisimama akimtizama Mungu.
Ndiyo maana hata pale katika ule muujiza wa Karmel, yeye anamuomba Mungu wa mbinguni.
Naam.
Alikuwa na uhakika wa kile ambacho anaenda kufanya, na alijua kabisa kwamba wale manabii wa Baali walikuwa wako kinyume, lakini pia alitaka kumthibitishia Ahabu kwamba yuko Mungu aliye hai mbinguni na Mungu anayetenda, kwa sababu Ahabu alikuwa amepotosha taifa la Israeli. Kwa hiyo hiki anachokiomba na Mungu anadhihirisha, alidhihirisha ukuu wa Mungu na kwamba Mungu tunayemwomba na kumtegemea ana uwezo wa kutenda tunapomwendea kwa imani.
Asante. Mwalimu Yakobo ameongeza kwamba aliomba kwa bidii. Kwa hiyo kuna kuomba, lakini kuna kuomba kwa
Kwa bidii.
Kwa bidii.
bidii. Ikiwa anatuambia kwamba tuwe watu ambao ni waombaji kwa bidii.
Kwa bidii.
Lakini mwalimu, nichomeke kitu hapo. Amefanya jambo kubwa Karmeli, ila anakutana na mtu ana tishio tu la kifo.
Tishio.
Anaonekana kama vile anakata tamaa. Hii inatuambia nini?
Asante sana. Sisi ni binadamu.
Naam.
Kwa nyakati zote sisi ni binadamu. Tunakuwa watu imara pale ambapo tuna muunganiko thabiti na nani?
Na Mungu.
Na Mungu wakati wote. Pakitokea kutokuunganika na Mungu hata kwa dakika chache, ule ubinadamu wetu unafanya nini? Unadhihirika. Na ndivyo ilivyotokea kwa nani?
Kwa Elia.
Kwa Eliya. Kile kipindi baada ya kuona kile kimetokea, kwa namna fulani yeye pengine alivyoona kuna connection, yani ule muunganiko ukafanya nini? Ukapotea, akasahau uweza wa Mungu uliotenda kazi kule. Alivyosahau, binadamu kaja, akahofu ikaingia, akakimbia. Lakini pamoja na kukimbia, Mungu wetu ni wa rehema sana, huwa hatuachi.
Naam.
Amen.
Bado alipofika kule akakumbuka ombi, akamwomba Mungu, akamwambia, Mungu, kwa haya yote basi afadhali mimi nifanye nini?
Sahihi.
Nife.
Ndipo Mwenyezi Mungu alimjia kwa huruma na upole, akampatia chakula na maji ambacho kilikuwa kinaitwa na nini?
Na kunguru, yes.
Na kunguru.
Kwa hiyo bado tuna muda unaweza kuwa umekata tamaa, lakini Mungu akakujia kwa namna ya upole na kukutia katika njia iliyo sahihi. Hii ilikuwa ni sehemu ambayo tulikuwa tunazungumza habari ya Eliya, lakini watu wanaomba.
Ni kweli.
Eliya anaomba. Kuna watu wana maombi yanaonekana kutokujibiwa.
Mwalimu, nafikiri hapo Eliya alivyokuwa naomba pale alitamani adha Yezebeli kule ashughulikiwe moja kwa moja kama lile tukio la wapi?
Naam. La Karmeli.
La Karmeli.
La Karmeli. Lakini akashangaa Mungu wala hafanyi kile. Mungu anachokifanya anamletea maji na chakula ili ale. Ndivyo matarajio yetu wakati mwingine yanakuwa. Unajua, huwa nasikiaga sana maombi ya baadhi ya makanisa yetu haya.
Naam.
Makanisa yetu haya mengi yanapoomba, sasa haya mengine ya Pentecostal, makanisa ya kiroho haya, mara nyingi ukisikiliza hata maombi yao ni kulaumu binadamu wenzao.
Tunaita makanisa ya kiroho, wanajiita makanisa ya kiroho.
Hatakuja kwa mlango mmoja, hataondoka kwa nini? Milango saba.
Saba.
Milango 7.
Yaani natamani sana maombi yetu yangekuwa yanawaonea wanadamu wenzetu huruma kwa yale ambayo na wao wanayapitia, wanayatenda isivyo, ili Bwana awafikie kwa namna anayoweza, wasifanye yale wanayoyafanya, badala kuomba kwamba wao nao washughulikiwe kwa milango mingapi?
7.
Saba. Naona kama ile sio sawa kabisa. Inaondoa mtazamo wetu kwamba wanaotuumiza ni binadamu wenzetu, kumbe sio shetani anayewatumia, ingawa kweli wanatumika, ila mi naamini katika uwezo wa Mungu kwamba anaweza akawagusa na wakabadilika. Kwa hiyo maombi yetu ya focus, Eliya alitarajia Mungu angemshughulikia nani? Yezebeli.
Yezebeli.
Badala yake Mungu wala hakushughulika na Yezebeli kama alivyotarajia.
Tarajia.
Akaletewa mkate na chakula na maji akanywa, alafu Mungu akamwambia sasa endelea na nini? Na mwendo.
Mwendo wa siku 40
Na mwendo wa siku 40.
Ahabu huku bado anadunda na Yezebeli huku anadunda.
na
Yeye akaambiwa kwamba piga chapa nini? Safari uendelee mpaka huko. Mungu anakuja kujibu maombi hayo baadaye, wakati Eliya kesha chapa mwendo na wenye uchovu mwingi.
ameshaondoka.
Kwa hiyo maombi yetu wakati mwingine yanaweza kaonekana kwamba hayajibiwi kwa sababu ya utaratibu wa Mungu yeye anavyojibu maombi kwa namna yake, yakachukua muda hata tofauti na matarajio yetu.
Yake.
Kwa hiyo sisi kinachofaa tuombe, tuombe kinachostahili, alafu Mungu atende kama anavyopenda.
Asante sana. Mwinjilisti Dina, nini kingine ambacho kinafanya maombi hayajibiwi? Najua ulimwengu sasa hivi wanakimbia huku na huko kuona kwamba kuna sehemu maombi yao yanajibiwa. Nini kinafanya maombi hayajibiwi? Ni kitu gani?
Asante sana mwenyekiti.
Watu wana njaa, watu wana kiu, watu wana matatizo, watu wamekata tamaa, lakini wanaona kama kwamba maombi hayajibiwi. Wapi panakosewa wakati wa kuomba?
Ziko sababu nyingi zinazofanya maombi hayajibiwi.
Naam.
Katika lesoni yetu ule ukurasa wa 84 tunaweza tukanukuru pale.
Ndio. Naam.
Anasema tafuta mapenzi ya Mungu wala si mapenzi yako.
Amina. Yako. Amina.
Kwa hiyo wakati mwingine yawezekana tukawa tunatafuta, tunapoomba hatutafuti mapenzi ya Mungu, bali tunaenda kwa matakwa yako.
Naam.
Yaani unaenda, nikienda naenda mimi kama mimi. Tutafute mapenzi ya Mungu bali si matakwa yetu.
Naam.
Lakini pia amesema chunguza msukumo wako wa kuomba. Tuchunguze misukumo yetu ya kuomba. Tutafakari kama kuna dhambi yoyote ile ambayo tunaipenda, yani ambayo mtu unaipenda. Ukisoma katika ile Zaburi ya 66 fungu la 18, anasema tafakari iwapo unayo dhambi
Bado imeshikamana na wewe.
Naam.
umeing'ang'ania, hiyo itafanya maombi yako yasijibiwe, au inafanya maombi yetu yasijibiwe. Lakini pia anasema kaa ndani ya Mungu na ndani ya neno lake. Tujifunze kukaa ndani ya Mungu, tujifunze kumtegemea Mungu, tujifunze kusoma neno la Mungu na kuliishi.
Ni kushukuru kwa baadhi ya mambo ambayo umeyaweka, lakini wakati huu ni kumkumbusha mtazamaji na msikilizaji ya kwamba kuna kipengele cha unapokuwa unaomba, hebu wasamehe na wengine.
Ndio.
Amina.
Amina, amina.
Samehe watu wengine, Mwenyezi Mungu atakusamehe na maombi yako yatajibiwa.
Sasa mwalimu, hapo pia tusisitize hapo kwenye msamaha.
Tunapo naam, karibu. Ndio.
Fungu la Yohana amesema kwamba nini, tuungamaniane dhambi zetu sisi kwa nini?
Kwa sisi.
Sisi kwa sisi.
Na kusameana.
Naam.
Kwa hiyo mtu asitegemee mara nyingi, mimi naweka caution kwamba watu wasio wanaokosea wenzao kwa makusudi, wakitarajia kwamba mwenzao atasamehe bila yeye kuchukua nini hatua yoyote.
Hatua.
Msamaha wenye tija ni pale na wewe unapochukua nini hatua, inakuwa ni bora zaidi kuliko msamaha upande huu mmoja.
Hatua pande mmoja. Asante sana mwalimu. Kwenye wakati Yesu akiwepo duniani alikuta watu ambao walikuwa na sala ndefu, sala zenye mpangilio, wataalamu.
Wataalamu wa maombi.
Mtu akijua kwamba akiwa amekariri sala kadhaa, anapoenda hata akiomba unasema kweli huyu ni mtu. Lakini Yesu hakushughulika na jambo hili, ni jambo ambalo alilikemea.
Ni kweli.
Unalizungumzaje kwetu sisi leo kwa watu ambao huenda wana sala wameshazikariri? Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kuna mwingine anakuwa amechoka, anasema Mwenyezi Mungu, sala yangu nimeandika ile pale ukutani. Alafu anafanya nini?
Anaenda kulala.
Analala. Mungu si anasoma pale. Nini tunakizungumza kwenye hizi sala ndefu kupangiliwa namna fulani, baadaye kupeleka mahitaji ya mtu husika?
Asante sana.
Naam.
Mimi natamani sala zetu zingekuwa katika mfumo wa maisha ya kawaida, kwa sababu ni namna ambavyo unaongea na rafiki yako.
Naam. Ndio.
Napoenda kuongea na rafiki yangu, sihitaji kuandaa risala au kukaa mkao fulani wa kuandaa kwamba hii sala ngoja hayo mazungumzo, huyu nitaongea naye hivi na hivi na hivi.
Naam.
Rafiki yangu naongea naye kama rafiki, maneno yana flow kama kawaida, katika lugha ya kawaida na namna ambayo ni rahisi. Mara nyingi yale maongezi au sala ambazo zinakuwa na mfumo fulani ambao umekaririshwa au na nini, wakati mwingine inaweza kawa kwamba ni kujionesha. Yesu pia alisema katika kitabu cha Mathayo kama sijakosea, kwamba hawa tayari wameshapata thawabu yao, kwa sababu kwa kuomba vile kwenye masoko na barabarani walikuwa wanataka watu wafanye nini?
Mathayo sura ya
Wawaone na wawatukuze na wasifie.
1.
Ile ndo thawabu yao ambayo Yesu alisema tayari wameshafanya nini? Wameshapata. Lakini anasema wewe unapoomba ingia chumbani kwako, alafu unene na nani?
Na Mungu wako. Nena kwa lugha ambayo kwako ni rahisi kuelewa, lakini maombi yako yatoke moyoni mwako kwa dhati. Alafu yawe na nini? Kwa dhati, yatoke moyoni kwa dhati.
Moyoni.
Kuna mfano ambao tumeuzungumza kipindi fulani. Kuna mchungaji mmoja aliwahi kuja hapa, alitokea nadhani Indonesia, Alisema kwamba kulikuwa na mtoto ambaye yeye alichokuwa anajua kuomba ni kuombea chakula tu, Mungu bariki chakula, amina.
Indonesia.
Mm.
Ikatokea katika safari zake hapa na pale, akajikuta yuko msituni, akakutana na nini? Na simba.
Simu.
Alichoomba, Mungu bariki chakula, na simba ikafanya nini?
Chakula.
Akapotea.
Akapotea.
Mm.
Kwa hiyo kinachoangaliwa na Mungu ni yale maombi ya nini? Ya dhati, sio mpangilio wa nini? Wa maneno.
Asante sana mwalimu. Kwenye maombi, najua watu wamezoea anapoenda kuomba, yeye ni mahitaji tu. Yeye ni mahitaji tu. Hivi maombi ni mahitaji peke yake? Mwenyezi Dina, karibu kwenye kipengele hiki, au kuna maombi mengine? Mimi nikienda tu Mwenyezi Mungu naomba nipatie mahitaji yangu ya kila siku, nipatie chakula, nipatie kodi, shule. Je, kuna vitu vingine zaidi hapo? Karibu.
Asante mwenyekiti. Viko vitu vingine.
Naam.
Mungu wetu ni mkuu.
Naam.
Tunaweza kumwomba Mungu kwa kuanza kumshukuru, kumsifu Mungu, kumuinua Mungu, kwa sababu Mungu ndio muweza wa yote na Mungu ndio muumbaji wa mbingu na nchi.
Ndio. Naam.
Lakini pia tunaweza kwenda kwa kipengele cha toba na msamaha,
Ndio.
alafu ndio yakaja mahitaji yetu. Ni tabia zetu tu za kiubinadamu ambazo tunakuwa tunatanguliza uhitaji tu, uhitaji tu, uhitaji tu, lakini yakitoka mahitaji tunatakiwa kumshukuru Mungu. Tukichukua hata mfano wa Daniel au wale watu wote ambao maombi yao yalijibiwa, mifano yao. Tukimchukua hata Hana ambaye hajaongelewa, lakini maombi aliyoomba. Kwa hiyo ni kwenda kwa Mungu kwa unyenyekevu, kujua ukuu wa Mungu, na tukiamini kwamba pamoja na kwamba atatupatia, lakini tusitangulize mahitaji yetu tu peke yake.
Asante sana mwalimu. Nini cha kuongeza hapo nje ya kuzoea na mahitaji?
Huwa najiuliza kwamba
Naam.
Mm.
ni mara ngapi watu tumeweza kufanya maombi ya kumtukuza Mungu tu, hatujaomba mahitaji yetu
Eti.
Mahitaji
yote, kwamba tunaomba ombi langu leo ni kumtukuza Mungu au kuomba msamaha rehema zake peke yake, alafu namaliza na amina.
Mm. Mm.
Mara chache sana maombi hayo.
chache sana.
Mm.
Lakini maombi yetu mengi naweza nikasema kwamba hayana uwiano sawa sawa. Mengi ukiangalia tunavyoomba, ile kumtukuza Mungu ni kama tunapitisha tu, na kuomba msamaha kama tunapitisha tu.
Mm. Mm.
Lakini ukifika kwenye mahitaji, hey, tutaomba mengi alafu utasikia congregation inasema amen.
Mm.
Ukiona mtu anasikilizaga maombi, mtanisamee, mengine mimi nasema kwa sababu ndio uzoefu wetu ambao tunaupitia.
Ndio.
Angalia mchungaji anapoomba, mzee wa kanisa au mtu anapoomba, akifika magonjwa yenu yapone, usikilize kule, amen
Mm.
Zinakuwa nyingi sana.
zinakuwepo.
Mwitikio.
Hey, upate utajiri, Mungu akujazilie nini, ubarikiwe, amen zinakuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ile kwamba atukuzwe Mungu, utusamee makosa yetu, hutasikia hata amen.
Mm.
Kwa maana kwamba washiriki wengi tumekaa katika ile hali ya kutaka Mungu atupe tu vitu, lakini kumtolea sifa anazostahili inakuwa kama tunapitisha. By the way, kwa Kiingereza wanasema by the
By the way.
Mm.
way, tunapitisha. Kwa hiyo nadhani tubadilishe nini mfumo wa maombi yetu.
Nini? Naam.
Mm.
Na mimi ile namba naomba nilishuhudie. Mimi kwanza kupata funzo la namna hii la maombi ya kusifu, kushukuru pamoja na kuomba msamaha.
Mm.
Naomba nimtaje huyo mchungaji. Mchungaji Ngusa aliwahi kutoa fundisho hili nikiwa Mbeya kanisani, na hilo fundisho liliniongoa sana.
Amen.
Mm.
Kwa na mimi natamani sana kwa somo hili ambalo linaendelea wiki hii, basi tujifunze zaidi kumtukuza Mungu, kuomba rehema zake, maombi yetu yajae katika muktadha huu. Asante sana.
Asante sana.
Amina. Mm.
Kuna baadhi ya maswali ambayo msikilizaji na mtazamaji anaweza akawa anajiuliza katika kipengele hiki cha maombi, ya kwamba kwa nini tuombe wakati tayari Mungu anajua?
Hii ni swali ambalo mtu anaweza akawa nalo, lakini kwa nini uombe wakati yote ni salama? Kwa nini imani ina sehemu gani katika maombi? Niombe na nani na nisikilizeje? Haya ni maswali ambayo rafiki anaweza akajiuliza, lakini pende kumwambia kwamba unapoenda kwa ajili ya kuomba, moja, nenda kwa imani ya kwamba yale ambayo unaenda kuyaomba Mungu ataweza kuyafanya.
Amen.
Lakini kwa nini niombe wakati Mungu anajua? Tunaomba wakati ambapo Mungu anajua yote. Mtu anaweza akawa anajiuliza, lakini si lazima kufanya hivyo ili kumjulisha Mungu hali yetu ilivyo, bali kuongea naye kunatuwezesha kumpokea mioyoni mwetu. Kwa hiyo tunahitaji kumpokea naye Mwenyezi Mungu mioyoni mwetu.
Yes. Yetu.
Lakini mtu anaweza akajiuliza, uombe wakati yote ni salama? Hicho kinakuwa ni kiburi. Yaani kwamba wewe unaona kwamba vyote unavyo. Hakuna mwanadamu anaweza akasema kwamba hali iko shwari, hali iko salama. Hiyo ni hali ya kiburi ya kujikelea kwamba unaona kwamba wewe unayo yote, lakini mwanadamu hawezi akajitosheleza kusema kwamba anayo mahitaji yote na hivyo basi anapaswa kuomba.
Kwani rafiki yako unazungumza naye pale ambapo una shida? Rafiki yako si unazungumza naye muda wowote tu.
Tukiwa na sherehe tu na kabisa namwambia Bwana karibia.
Bwana karibia sherehe.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wakati mwingine mtu anaweza akajiuliza. Tunapoelekea mwisho, dakika moja tu, ni nini ambacho namwambia msikilizaji na mtazamaji kuhusiana na maombi yenye matokeo?
Tumtazame Mungu.
Sema tumtazame Mungu tunapopeleka maombi yetu.
Tumtazame Mungu tunapopeleka maombi yetu, tukitegemea na tukiwa kwa mifano tumeona hawa mashujaa waliokuwa mashujaa wa maombi kwamba walimtumainia Mungu.
Naam,
Mfano mzuri tumemwona Eliya, alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba yakatokea yale yaliyokuwa makubwa na mifano.
asante sana
Kwa hiyo tukae tukimtumainia Mungu.
Mwalimu. Neno moja kwa mtazamaji na msikilizaji.
Tuwe na muda mzuri na mrefu wa kuzungumza na Mungu tukiwa binafsi
Kwa maana hiyo, maombi iwe ni sehemu yetu.
ya maisha.
Maombi ni sehemu yetu. Usitegemee maombi ya familia, maombi ya kanisa.
Yeah.
Tenga muda wako mwenyewe uweze kuzungumza na Mwenyezi Mungu ambaye ni rafiki yetu. Bwana akubariki mtazamaji na msikilizaji ambaye uko pamoja nasi katika kipindi hiki na wasaa kama huu. Tunapoenda kufunga, ni kualike tuweze kupata ombi. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, asante kwa kipindi hiki, asante kwa mtazamaji, asante kwa msikilizaji. Tufanye maombi iwe ni sehemu yetu na tuwe na muda maalum wa kuweza kuzungumza na rafiki yetu, rafiki mpendwa, Mungu wetu na muumbaji wetu. Asante kwa kuwa neema yako yatosha. Tunavyoomba kwa imani kwa Kristo Yesu, amen.
Amen.
Amen.